Wakati kama huu tunahitaji silaha za Mungu kwa ukuaji wa familia zetu, kusaidia kusimama wakati wa siku za uovu. Kanisa la Mungu Kimataifa la kuletea silaha za Mungu, kipindi cha ufahamu wa Biblia, maandiko matakatifu. Karibu mtazamaji wangu kwenye kipindi chako kipendacho cha Silaha ya Bwana. Ni wakati mwafaka tena ambapo inatubidi tuweze kufahamu na kuvaa silaha kamili za Bwana, kwa sababu tuko vitani. Na vita ambavyo tuko navyo sio vita vya kawaida, sio vita vya mwili na nyama, kulingana na kitabu cha Waefeso 6:12 ambayo inasema kwamba, na nitaweza kusoma kwamba inasema kwamba kwa sababu kwa maana kushindana kwetu sisi ni si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba sio vita ambavyo itatumia nguvu. Nimeona ndugu zangu wengi wakitumia nguvu. Kwa hiyo nataka kukukaribisha ukae karibu tayari na kalamu na karatasi, na msemaji wako atakuwa ni mchungaji Robert Onsando. Kwa hiyo ningependa tuanze kusema kwamba dhambi imeingia duniani na shida ikaingia duniani. Wakati Mungu alipokuwa anaumba dunia, aliumba dunia ambayo ilikuwa ni kamilifu, ambayo haikuwa na shida yoyote, haikuwa na waa lolote. Na tukiangalia, anasema kwamba katika Mwanzo 1 fungu lake la mwisho analomalizia pale, anasema jambo hili, na ningependa kusoma tuweze kuelewana. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Akaona amemaliza kuumba, maana alipomaliza kuumba aliumba mbingu na dunia, na akamaliza akafurahia kile ambacho alichokifanya. Lakini shida ilitokea hapa, na swala ambalo tunajiuliza kila wakati, dhambi imetokea wapi? Maana yeye aliumba dunia ambayo ilikuwa ni kamilifu. Shida imetoka wapi na imeanzia wapi? Hebu tuangalie fungu ambalo litatuonyesha kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Katika kitabu chake cha Ufunuo. Ufunuo ni kitabu cha mwisho cha Biblia ambacho kinatuelekeza nini kiliweza kutokea katika fungu la 7. Na inasema kulikuwa na vita mbinguni. Na vita hivi ambavyo vilikuwa mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana na pamoja na malaika zake. Kwa hiyo vita vilizuka mbinguni. Nataka uangalie kama kweli vita vilipokuwa vimezuka, mwanadamu alikuwa ameumbwa ama dunia ilikuwa imeumbwa, kwa sababu kumekuwa na utata kati yetu kuweza kufahamu vita hivi vilianza wakati gani. Lakini jambo kubwa ni kwamba vita vilizuka mbinguni. Na nimewaambia siku ya leo tunaangalia vita. Mama, tuko vitani. Na ninapowaambia kwamba tuvae silaha kamili, kuna watu ambao wamevaa silaha nusu nusu. Hakuna cha kuvaa silaha nusu nusu. Maandiko yanasema kwamba vaeni silaha kamili, kwa sababu vita tunavyopigana sio vita vya mwili na nyama, bali ni vita vya kiroho, vita vya giza, vita vya yule ambaye ni shujaa kabisa wa kupigana kwenye vita. Lakini tuelewe kwamba alishashindwa vita hivi. Hata tunapoanza kujifunza, tujue kwamba mamlaka yote ya mbinguni na duniani zimeshapewa Yeshua ambaye ni mwombezi wetu. Kwa hiyo ndio maana lazima tuwe tumeshangilia, tujue tayari timu ambayo tunacheza kwayo imeshinda tayari. Lakini lengo langu la kuleta somo hili ni kuweza kuangalia chanzo cha haya yote yameanzia wapi. Maana watu wanajiuliza kama Mungu kweli aliumba dunia na mbingu ambayo ni kamilifu, dhambi ilitokea wapi? Na mara nyingi tunaweza kumlaumu shetani, na kila mtu analenga, anasonda kidole chake kwa shetani kwamba ndiye ameleta shida hii yote. Nataka niweze kutembea pamoja nawe kusudi tuelewe shida hii imetokea wapi. Na hebu tuangalie, maana mambo haya yote yanaanzia mahali. Nikifungua kitabu changu cha Isaya 14 fungu lake ni la 12, Itakuambia jambo moja ambao ningependa tuweze kutembea pamoja nawe. Isaya 14 na tuanzie fungu la 12. Inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Ni nani huyu ambaye ameanguka kutoka mbinguni? Alikuwa anaitwa nyota ya asubuhi, nyota ya alfajiri. Kwa hiyo halikuwa hana dua lolote, lakini akaanguka kutoka mbinguni. Ni nini hiki ambacho kilimfanya anguke kutoka mbinguni? Nataka nisome kitabu cha fungu la kitabu hicho hicho cha Isaya 14 fungu la 13. Inasema kwamba nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Kwa hiyo chanzo cha dhambi ni ndani ya moyo wako. Mawazo ulio nayo, kile ambacho unawaza ndicho kinazaa matokeo. Na kwa hiyo huyu ambaye ni Ibilisi na Shetani alikuwa hakuumbwa kama Shetani, hakuumbwa kama muovu. Maana katika kitabu cha Ezekieli anatukumbusha jambo moja. Ezekieli 28 fungu lake ni la ngapi? La 10 na anatuambia hivi katika fungu lake la 15. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa. Kwa hiyo huyu ambaye anaitwa ni Ibilisi, ambaye alitupwa kutoka mbinguni, alikuwa ni mkamilifu. Dhambi haikuonekana ndani yake wakati alipoumbwa, mpaka jambo moja lilipomwingia ndiyo dhambi ikaonekana kuwa ndani yake. Na ndani yake inamaanisha haikuanza kama matokeo, ilianza kwa mawazo yake, na mawazo ndiyo yanazaa dhambi. Kwa hiyo nataka uangalie mambo matatu hapa. Jambo la kwanza, Shetani hakuumbwa kama mwenye dhambi, aliumbwa kama malaika. Na huyu malaika wanasema kwamba aliumbwa malaika. Hebu nisome fungu la 14 Ezekiel 28, anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nilikuweka hata ikawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Kwa hiyo alikuwa amewekwa katika hadhi ya juu kabisa. Ukisoma mafungu mengine utapata kwamba yeye alikuwa kati ya malaika wale ambao wanasifika watatu, akiwamo Mikaeli alafu na Gabrieli. Kwa hiyo hawa watatu ndio wametambulika humu ndani ya Biblia. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Mungu aliumba mtu ambaye alijua angekuwa mwenye dhambi. Hapana, yeye aliumba akijua ameumba vitu viumbe takatifu. Kwa hiyo dhambi ilitokea ndani yake na ilikuwa ni mawazo yake, na alipoanza tu kuwaza, kuna jambo ambalo lilikuwa limeshatokea, maana uumbaji wa dunia ulikuwa umekamilika. Kwa nini niseme kwamba uumbaji wa dunia ulikuwa umekamilika? Ukisoma katika kitabu hicho hicho cha tutakuwa tunarudia Isaya na Ezekiel, tuone kwamba nini hiki kinatuambia kwamba dunia ilikuwa imeshaumbwa. Anasema hivi, na nataka uwe makini kabisa tunaposoma mafungu haya. Na mafungu yanasema kwamba katika fungu la 14, Isaya 14 fungu la 13, alafu tutaenda hiyo ya chini. Anasema kwamba nawe ulisema moyoni mwako, maana ni jambo ambalo limeanzia kutoka ndani, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu katika nyota. Kwa hiyo inakuambia kwamba tayari mbingu ilikuwa imetengenezwa na nyota zilikuwepo, na ndio wazo la kupaa kwenda mbinguni lilimjia huyu ambaye anaitwa Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo wazo hili lilijengeka baada ya ulimwengu kuumbwa, maana alisema atapaa kwenda mbinguni na ataweka kiti chake juu ya nyota. Na ukisoma 14 inasema kwamba nitapaa kupita vimo vya mawingu. Vimo vya mawingu, na mawingu unajua yameumbwa wakati Mungu alipokuwa anaumba dunia, mbingu na nchi. Kwa hiyo hiyo inaashiria kwamba dunia tayari ilikuwa imeumbwa.
Ndio maana anatumia vyombo vile Mungu alitengeneza. Anasema atapaa kwenda mbinguni, lakini wazo limeanza kwake. Amewaza moyoni mwake. Kwa hiyo dhambi inazaliwa na mawazo ulio nayo kabla haijawa dhambi. Tukisoma kitabu cha Mathayo 17, nataka tuangalie kwa haraka Mathayo 17 inasema nini? Kwa sababu tumeona kwamba dhambi inazaliwa kutoka kwa mawazo. Na ujue kwamba Mungu anaangalia na anasoma mawazo yako. Haangalii kile kiko nje, tayari anajua unawaza nini. Kitabu cha Mathayo 17, nataka tuangalie Mathayo 17 fungu lake ni la 18. Anasema nini? Anasema hivi. Yesu 17:18. Yesu akamkemea pepo naye na samahani kidogo, 15 sio 17. Anasema hivi, tuende pamoja. Bali vitokavyo kinywani, bali vitokavyo wapi? Kinywani, vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu najisi. Kile ambacho unachokisema, kile unachokitenda, lazima kiwe kimetoka ndani ya mawazo yako. Kabla hujawaza jambo lolote, halitatoka ndani ya mdomo wako. Mara nyingi watu huwa wanasema ni ulevi umeongea. Watu wanatumia kwamba mlevi akiongea ni pombe ile amekunywa ndiye anaongea. Hamna. Jambo hili huwa umeshaliwaza na unangojea tu wakati wa kulitamka. Kwa hiyo Shetani alikuwa ameshawaza maneno haya yote, ndiposa tukaona matukio. Mathayo, naomba uweze kuisoma vizuri zaidi, maana inasema kwamba bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni. Lazima kiwe kimeanza ndani ya moyo. Shetani alipoasi, maasi yake yalionekana baada ya kuwaza ndani ya moyo. Kwa hiyo jambo lolote ambalo linatendeka linatoka ndani ya moyo. Shetani huyu tunayemuona aliwaza, na alipowaza jambo hili tukaona matokeo. Kwa hiyo tusianze kulaumu shetani, kwa sababu bali ni sisi wenyewe ambao tunatenda mambo haya, maana tunayawaza, na yale unayoyawaza ni yale ambao unapenda mwenyewe. Ukiona mtu anapenda kuona vita kila wakati, vita hivyo ndio viko kwenye moyo wake. Ni mtu ambaye anapenda watu wakipigana, wakiuana, na matokeo yake ni hayo. Ukiangalia mtu ambaye anatenda mambo fulani ambayo hayastahili, hayo ndio huwa anayawaza kila wakati. Ni vile tu yametokea au yametoka nje. Kwa hiyo ningependa tuweze kuangalia jambo hili kwamba mambo yote yanaanzia ndani ya roho, ndani ya mawazo yako. Kwa hiyo unapowaza, unawaza nini? Wewe mwenyewe ndio unafahamu unawaza nini, lakini Mungu pia anajua unawaza nini. Ndio maana Mungu amesema katika kitabu cha Yeremia, ukisoma kitabu cha Yeremia 17, nataka tusome Yeremia 17 fungu lake ni la 10. Anasema nini katika Yeremia 17 fungu la 10? Ndivyo hivi anasema, mimi Bwana nachunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Anachunguza nini? Anachunguza moyo wake. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unafikiri halifahamiki, kwake Mwenyezi Mungu linafahamika. Maana yeye haangalii kile ambacho kimetoka nje, anajua unawaza nini na anajua unafikiria nini, na hicho ndicho anachokichunguza zaidi. Na anapokichunguza, wewe unajua unaweza kuwa umetenda jambo fulani, unafikiri hakuna aliyekuona. Sisi kwenye kabila letu tuna wazo ambalo tuna usemi ambao tunasema Ukuta huu una masikio. Eti kuna mambo unaweza fikiri unafanya mwenyewe, lakini maneno hayo yanajulikana. Na mara nyingi watu wanapotaka kutenda dhambi au kufanya mambo fulani, wanaangalia tu watu walio hapa karibu, wanasahau kwamba Mungu yumo na anamwangalia na anaona mawazo yake. Anaweza kusoma mawazo yake wakati wowote ule. Kwa hiyo dhambi imeanzia kwenye mawazo. Inaanza kwenye unachowaza. Ni nini ambacho kiko karibu na wewe kila wakati? Unatazama runinga, vipindi unavyotazama ni vya aina gani? Na unajua wakati mwingi tumejaribu kujificha na kujifanya sisi ni watakatifu, lakini kuna matokeo yake, na kile ambacho kinatoka ndicho hicho ukimo ndani yako. Kile unachokipenda ndicho kimo ndani yako. Kwa hiyo nataka niangalie kitu fulani hapa. Mara nyingi tumesema shetani ndiye mwanzilishi wa dhambi. Shetani sio mwanzilishi wa dhambi. Shetani yeye pia alianguka kwenye dhambi. Maana kwa ule kujiinua, alitaka kujiinua. Maandiko yanasema kwamba alijiinua kwa uzuri wake. Kwa lugha ya Kizungu tunaita pride. Kwa hiyo uzuri wake akajiona yeye ndio pekee, yeye ndiye anajua kila kitu. Watu wengi wanataka kuwa na vyeo, wanapigania mambo fulani, wana mawazo fulani ambayo yanamweka kwenye dhambi. Nataka niseme hivi. Wakati dhambi ilipoonekana ndani yake, alianguka kutoka, alirushwa. Jambo ambalo lilifanyika, alitupwa kutoka mbinguni na nafasi yake haikupatikana tena wala haikuonekana mbinguni. Katika kitabu cha Ufunuo 12, nataka nisome 12 fungu lake ni la 8. Na hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ile authority, ile throne mahali walikuwa wamewekwa, nguvu zile walizokuwa nazo za kimbingu zilitolewa kwao. Hawakuwa na nafasi hiyo tena. Na ndio maana shetani anajaribu kudanganya watu na kuwaambia kwamba kwa sababu nilikosa nafasi hiyo, ningependa nyinyi muende pale. Tunaelewa ni nini kimo mbinguni. Mbinguni ndio maana utawala wa Mungu umekaa. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Isaya 60. Isaya 60 inasema kwamba dunia ndiyo yetu, bali mbingu ndipo kiti cha enzi cha Mungu kinafanya nini? Kinakaa. Na nitasoma fungu la kwanza. Anasema hivi, ondoka uangaze, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yake imekujia. Samahani kidogo, nilikuwa natafuta fungu ambalo linasema kwamba mbingu ndiyo kiti cha enzi, na nimeweza kusoma kingine. Wacha niende fungu la 66. Fungu la kwanza linasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu. Mbingu ni kiti cha nani? Changu cha enzi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Kwa hiyo mbingu ambayo shetani alitupwa na hawezi kufika kamwe ni mahali ya utawala wake. Kwa hiyo huyu shetani alinyang'anywa utawala. Na kwa mawazo yangu tu ni kwamba labda shetani alipoona mwanadamu amepewa utawala wa hapa duniani, unajua wakati Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi, kuna wakati alifika akasema kwamba amepatia mwanadamu utawala, uongozi kwa wanyama wote walioko kila mahali mbinguni, duniani na majini. Kwa hiyo huo utawala ndio shetani alikuwa anataka apewe, na akaambiwa yake yamekwisha. Kwa hiyo hakuweza kupata nafasi hiyo, akatupwa kuja hapa duniani, na ndio hiyo vita iliishia kuja hapa. Na alipotupwa hapa duniani aliamua jambo moja, na ndilo la muhimu, nataka uweze kuliangalia. Kuna jambo ambalo aliamua katika fungu la 9, Anasema hivi: yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Kwa hiyo aliamua kwamba yeye kazi yake kubwa, si nimefukuzwa kutoka katika uongozi, sasa mimi kazi yangu ni kudanganya ulimwengu wote. Kwa hiyo mshururu wa mafundisho yangu katika hizi uweze kuvaa silaha kamili kusudi usije ukaanguka majaribuni, ni kwa sababu shetani ameamua, na kuamua kwake ni kuudanganya ulimwengu wote, na atatumia vyombo ambavyo Mungu mwenyewe ameumba kusudi aweze kukuangusha wewe, na anatafuta watu wa kuweza kuchomeka pamoja naye. Hamna njia mbili, njia lazima uchague njia moja, na somo letu ambalo litakalofuata litakuwa linaangalia njia hiyo nyingine. Lakini kitu ambacho ni cha muhimu zaidi nataka uelewe siku ya leo ni kwamba shetani ameamua vita, na vita ambavyo ameamua lazima tuelewe kwamba sio vita vya mchezo. Watu naona wengine wanapigana na shetani. Huwezi pigana na shetani. Shetani aliambiwa kwamba alikuwa ni mwerevu, alikuwa na akili nyingi kuliko mwanadamu yeyote aliyeumbwa. Katika kitabu cha Mwanzo, ukisoma kitabu cha Mwanzo fungu la kwanza, Mwanzo 3 fungu la kwanza inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Sasa wewe mwanadamu utaenda kupiganaje na yeye? Na unatumia nguvu zako. Kumbuka watoto wa Skeva walivyoenda eti kutoa mapepo, walitwangwa na hata wakaondoka bila nguo yoyote. Watu wengi hapa wanatumia nguvu zao, badala ya kutumia nguvu zake Mwenyezi Mungu, wanataka kutumia nguvu na kuonyesha ulimwengu kwamba wana uwezo fulani. Hamna mtu ambaye ana uwezo wa namna hiyo wa kuweza kupigana na shetani mpaka uwe umemfahamu Mungu ni nani, ndipo uweze kumshinda huyu shetani. Kumbuka, shetani alipoamua kwamba ataudanganya ulimwengu wote, ni tunajaribu kuangalia chimbuko la dhambi. Kazi yake ya kwanza kufanya ni kwenda katika shamba la Edeni. Hebu kumbuka, shetani huyu alikuwa na uwezo wa kufika kwenye shamba la Eden. Na alipoingia kwenye shamba la Eden, kumbuka wazazi wetu wa kwanza ambao ni Adamu na Hawa. Hapa Mungu Baba ameshampa Adamu mwelekeo. Na mwelekeo aliyompa, mwaweza kula matunda ya miti yote iliyokuwa kwenye bustani, lakini mti ulio katikati msile. Na ndio maongozo kile ambacho Mungu alimwambia Adamu. Na ninaamini kwamba Adamu aliweza kumwambia mke wake Hawa. Shetani mjanja alikuwa kwenye bustani, akamwendea Hawa. Hakuendea nani? Hakuendea Adamu. Akapita kwenye Hawa. Na alipofika kwenye Hawa akamuuliza, je, Mungu alisema kwamba msile matunda ya miti yote iliyoko kwenye bustani? Ujanja wa shetani ni kwamba anatumia yale maneno ambayo Mungu aliyoyatumia, lakini anabadilisha kidogo tu. Amesema eti Mungu alisema msile matunda, na hiyo ikamfanya huyu Hawa aanze mazungumzo pamoja na huyu ambaye ni shetani. Kwa nini umpe shetani nafasi ya kuweza kuzungumza pamoja naye? Na muda unapompa shetani, ana mawazo mengi na anakusoma pia. Akamwambia, hapana, tuliambiwa twaweza kula miti yote, lakini mti ulio katikati tusiule wala tusiuguze. Sikia, ameongeza jambo lingine. Sasa Hawa tayari ameshaingiwa na uongo mwingine, maana Mungu hakusema msiuguze kulingana na maandiko, lakini amesema hata kuuguza tufanye nini? Tusiuguze, na tutakapofanya hivyo tutakufa hakika. Basi mimi mawazo yangu ni kwamba kwa sababu ilikuwa hivyo, shetani akajaribu akauguza, na alipouguza akaona hakuna chochote, akatoa tunda akampa Hawa, Hawa akala tunda.
Alipokula lile tunda akamwonyesha huyu mwenzake kwamba angalia, tunda hili nzuri kweli, tuliambiwa tusiuguze, lakini tumeguza na hakuna kile kimetokea. Adamu alipokula lile tunda, dhambi ikaonekana wazi. Wakajiona wako uchi, wakaanza kukimbia, na ndiyo chanzo cha dhambi. Mungu alipoonekana wakati wa machuo ya jioni, akamuuliza Adamu, Adamu, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikatoroka. Swali ambalo alilouliza ni kwamba, je, umekula lile tunda? Adamu hakuweza kujibu kwamba amekula tunda. Akaanza kwa kumlaumu Mungu. Na kumlaumu ni kwamba huyu mwanamke uliyeniumbia. Kwa hiyo hakujibu, bali akawa na mlaumu Mungu. Shida yetu kubwa ni kwamba tunalaumu badala ya kukubali makosa. Adamu akalaumu Mungu mara ya kwanza kabisa. Na dhambi hiyo ndio hiyo inazaa. Unajua dhambi inazaa, inazaa, inaendelea kuongezeka. Alipofanya hivyo akamwendea mwanamke, ni nini hiki ambacho umekifanya? Mwanamke akakiri na kusema kwamba nilidanganywa na nikala tunda. Basi Mungu alipoona hivyo, akaenda moja kwa moja kwa yule joka, akaanza na kumlaani. Kwa hiyo laana ya kwanza ikaanza na ikaendelea, na ndiyo chimbuko la dhambi. Ndio maana tuko hapa, na ndio maana lazima tuvae silaha, tuanze kupigana na dhambi hii ambayo imekithiri dunia na imemaliza dunia. Lakini habari njema ni kwamba Yesu alipokuja duniani alipigana na dhambi na akaishinda hii dhambi. Nataka nisome kitabu kimoja ninapomalizia katika kitabu cha Mathayo kwenye mshururu wetu ambao utakuwa unajenga kwa hoja moja kuenda nyingine. Kwa hiyo nataka nisome fungu la Mathayo 28, fungu lake ni la 18. Anasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo tayari ameshinda. Kwa vile ameshinda, sisi pia ni washindi. Kwa hiyo lazima tufuate matukio yake. Kwa hiyo ningependa kwamba mtazamaji wangu, unapoendelea kuangalia, uende kwa tovuti yetu ambayo imeandikwa ni www.cgi.org, na utapata mafundisho yetu yote ambayo tumeyaweka katika silaha ya Bwana. Na mbarikiwe sana.